Sana maridadi, pose tena pose kabisa. Ndugu brother, mpenzi mtazamaji, kwa majina naitwa Boaz Msonga, niko mbele yenu kuwafundisha namna biashara ya kimtandao ilivyoanzishwa. Tukianza na maana ya biashara ya kimtandao, maana yake ni mfumo ambao ulianzishwa huko Ulaya kwa lengo la kuweza kuondoa tatizo la ajira na kuweza kurahisisha usambazaji wa bidhaa katika mfumo wa kimtandao. Biashara ya mtandao ni mfumo wa biashara ambao unamlipa mwanachama aliyejiunga na kampuni husika kutokana na mauzo yake ya wanachama na kuweza kumrahisishia kuweza kusambaza bidhaa zake kwa urahisi bila kuweza kutumia nguvu na kuweza kuchoka sana. Pia biashara hii ya kimtandao ni shughuli endelevu ambayo inaweza kujenga mtandao wa watu zaidi ya mmoja na kuweza kusambaza huduma au bidhaa fulani kwa kuweza kuwashirikisha watu ambao wanaweza kuifanya kama vile ndugu, jamaa, marafiki na watu wengine. Pia biashara hii haihitaji ubinafsi kabisa. Hapana machezo. Ukiweza kuleta ubinafsi katika biashara hii, mtu hawezi kutoboa hata siku moja. Kwa hiyo inahitaji uweze kujenga timu pamoja na nguvu kwa kushirikiana ili muweze kufika mbali. Pia inahitaji muweze kujitangaza na kutafuta masoko kwa njia rahisi isiyo na gharama ili kuweza kuwafikia watu wengi zaidi. Sehemu yoyote, haijalishi ni ndani ya nchi au nje ya nchi. Sasa ni mambo gani ambayo yanaweza kukufanya uweze kujenga biashara hii au kuifanya hii biashara ya kimtandao? Namba moja ni kujenga fikra sahihi ya mafanikio. Ukiweza kujenga fikra sahihi za mafanikio, utaweza kuwekeza nguvu, jitihada na kutosikiliza maneno ya watu wengine, iwe wanasema ni nzuri au mbaya. I mean that negative or positive. Namba mbili, kuwa na mpango mzuri, good plan, kwamba nikifanya hivi nitafika sehemu fulani. Unajiwekea mpango. Siku zote malengo ni mipango. Namba tatu ni kuanzisha utekelezaji. Hauwezi kusema leo nitafanya jambo fulani bila vitendo. Kwa hiyo inabidi uweze kuweka vitendo. Na namba nne ni kuto kuhamahama au kubadilisha mawazo. Na tukienda jambo la tano ni kuelewa namna masoko yalivyo na wateja wako, jinsi gani utawapata. Jambo la sita ni kuchagua bidhaa au huduma sahihi. Hapana mchezo. Ndugu brother, mpenzi mtazamaji, ukiweza kufanya biashara hii ukiwa serious, itakuwezesha kupata fursa mbalimbali ambazo zitaweza kuongeza kipato chako bila ya wewe kujihusisha katika mauzo. Ukiwa na unaweza kufanya shughuli nyingine bila kuathiri muda wako ule wa ziada. Okay. Ndo kibongo chetu cha leo kimeisha pause kama hivyo, basi naomba niweze kukabidhi maiki au director.